Mmemwona eh? Mmemwona eh? Sasa
Hatujamaliza. Kipindi kinaendelea, kipindi kinaendelea. Mbona mnipi support jamani?
Mimi si support kwa sababu moja bwana. Unajua mimi naona sio sawa kumuita mtu mzungu Mwafrika, hapana. Tumuite jina lake bwana.
Ah, oye bwana wetu, acha sisi tunapiga vibwagazo vyetu bwana wewe.
Sababu hapana. Ukienda kwao huko ukianza kuitwa sijui Mwafrika sijui unaanza kupiga kelele.
Hamkosi nongwa.
Hapana, wa kila mtu ana jina lake.
Hatujamaliza. Hiyo haijakuvutia.
Si ana jina lake au jina gumu mnashindwa kutaja.
Yeah, hiyo sasa.
Sikute mnakimbilia tu.
Una namba ya Ahmed huna?
Ungeishia hata kwa Dejan.
Sijai mtu pale. Huko mbele waachie wenyewe.
Una namba ya Ahmed huna?
Nayo namba yake.
Basi mwambie hapo.
Waji na Afrika aliingia na kiti. Kuna kama alikuwa anatoa malipano.
Haya bana, sisi tutoke upande huo eh.
Sema
Sema anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa sana. Unajua kuna wakati watu walidhani pengine ni shughuli ambayo ina watu husika, kuna watu wanaweza wengine hawawezi, lakini nashukuru Waji na akatuwakilisha kwenye majina ya Ahmed.
Kwa unajivunia.
Kijana mdogo kasimamia show, anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Simamia show vizuri sana. Sijui wewe kama hajakuvutia, ila mimi nilikuwa na enjoy tu.
Ahmed, nikajua una majibu ya kwa nini Dilunga kuonekana jana.
Akapiga show.
Mimi niliuliza nikitegemea kwamba mtakuja na majibu. Kwa sababu mimi ndio nilileta hili jambo.
Tutamuuliza Ahmed Ally.
Wakategemea Paul Mkai wakati huu mtozi wa Sports Arena leo anafanya shughuli zake, ili sisi tupate majibu bana HASSAN DILUNGA yuko wapi? Sababu hatujasikia jina lake kabisa. Sawa, alikuwa majeruhi sio? Baada ya hapo Aishi Manula ni majeruhi, sio maana yake? Alikuwepo uwanjani, tumemuona akapiga picha. Au alikuwepo, mimi sijamuona. Dilunga.
Dilunga.
Dilunga hakuwepo.
Alikuwepo.
Angekuwepo tungemuona. Watu wote walimulikwa pale na kamera za Azam TV.
HD. HASSAN DILUNGA HD alikuwepo.
Hajakuwepo. Labda kama na mimi nilikuwa nimevaa miwani wakati wote.
Kwa sababu tumeona mpaka wachezaji ambao wameagwa rasmi pale na Simba Meddie Kagere.
Tazama. Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, wote wameonekana.
Alafu hapo tuwapongeze Simba, wamefanya kitu kizuri kuwaaga wachezaji, maana kipindi cha nyuma walikuwa na utaratibu ambao sio mzuri, wachezaji walikuwa wanaondoka, sijui wameondoka, wamefanywaje, wameachwa kina Chikwende, lakini this time wamekuja na kitu cha tofauti kwamba wanawaaga afu tunawaona watu wanapewa zawadi, so big up.
Kubwa sana.
Sawa.
Ni kuondoka vizuri. Unajua mkiachana vizuri na kwa hivyo sana. Mkiachana.
Kagere anasema amekuja kama king, ameondoka kama legend. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo amepewa na wana Simba na mashabiki kwa ujumla sana.
Nasikia Swahili huko, Swahilini huko nasikia watu wakiachana inaweza ikapigwa Kigoma.
Unasemaje? Wewe unafungiwa mtaa unaambiwa. Hata mkikutana na ex wako hamzungumzi. Haya mambo yanazungumzika jamani.
Zungumza na yale ya Hassan Dilunga. Wajina.
Wajina vipi?
Bwana uko live kupitia Sports Arena bwana.
Oh,
Wana Simba wanakusikiliza, Watanzania wanakusikiliza, dunia nzima inakusikiliza na kutazama pia kupitia YouTube na Wasafi TV.
redio ya nyumbani. Asante sana. Lete maneno.
Bwana kwanza hongera sana kwa kazi kubwa jana. Kwa tunazungumza hapa bwana, big up.
Bwana nashukuru sana.
Sauti naona kidogo inaleta mushkil lakini kazi nzuri bwana.
Bwana, kazi ilikuwa kubwa jana, sauti imekwisha, lakini kwa kweli sauti imeisha kwenye kuwatumikia wana Simba, basi hakuna shaka.
Basi Wajina, tafadhali usikate simu yako, muda sio mrefu tutarejea hapa. Tunapisha matangazo muda mfupi afu tutakuja kwako, sawa?
Sawa. Oh,
Bwana shukrani sana kwa kuendelea kubaki katika line.
ndio.
Kikubwa tulikuwa tunazungumzia tukio zima, lakini pia tumeona nyota wapya wakicheza, lakini ikaja swala la picha ile ya pamoja pale kabla ya mchezo. Of course Aishi Manula bado ni majeruhi akaonekana. Sasa swali kubwa ambalo linaulizwa ni kuhusiana na HASSAN DILUNGA HD. Vipi, mbona haonekani, hajatajwa? Hii imekaaje Ahmed?
Ya, ni kweli HASSAN DILUNGA hajatajwa na taarifa rasmi haijatoka, lakini HASSAN DILUNGA amemaliza mkataba ndani ya Simba, na kabla ya kumaliza mkataba alipata raha akaenda kutibiwa Afrika Kusini.
Upasuaji mkubwa wa goti ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo uongozi ukaona ni busara kutomwongezea mkataba, tumpe muda na tumsapoti wakati huu ambao atakuwa akijiguza. Kwa hiyo taarifa rasmi ya HASSAN DILUNGA ni kwamba amemaliza mkataba na kwa sasa ni majeraha, endelea na matibabu. Akimaliza muda wake wa kujitibia, akirejea uwanjani, uongozi utaangalia nini cha kufanya, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Sisi kama Simba tunamsapoti kwenye mambo madogo madogo kwenye matibabu yake, ili mradi aweze kurejea kwa haraka uwanjani.
Labda ni wazi imewekwa pengine na madaktari, ni muda gani atakaa nje, ni miezi mingapi?
Kwa sasa anahudhuria, amefanya kliniki yake Afrika Kusini na anasubiri kurejea kwa ajili ya kufanya ile check up ya kwanza baada ya kufanyiwa upasuaji. Baada ya hiyo check up ile ambayo itadetermine ni muda gani atakaa nje, lakini kwa upasuaji ambao amefanyiwa, maana ni upasuaji mkubwa wa mguu, maana yake anaenda kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Sasa muda gani exactly kuja kubainishwa hapo baadaye.
Lakini Wajina, katika kufurahi mlikuwa mnafurahi wote, na tunakumbuka kiwango kikubwa sana alikionyesha kabla ya kuumia. Wakati huu ameumia, mnaamua kuto kuongeza mkataba na kumsubiri mpaka apone. Nadhani ni sawa
Ahmed, hii ni klabu ya mpira na sio hospitali. Unaowasajili na kuongezea mkataba ni wale ambao unakwenda kuwatumia uwanjani. HASSAN DILUNGA hawezi kutumika hivi karibuni, huna sababu ya kuongezea mkataba. Tunachokifanya kama Simba, Dilunga ni kijana wetu, ametumikia pakubwa, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kumpa sapoti wakati huu ambao anapatiwa matibabu.
bwana. Shukran sana Wajina.
Asante sana.
Yaani hapo sasa kinachohitajika sana ni asali na mayai mabichi, kiini kile.
Ni kweli, ni kweli, sauti iweze kurejea.
Sauti irudi katika pahala pake. Haya bwana, kwaheri.
Amesikika na ameeleweka. Kama kuna yoyote ambaye atakuwa na la kuongeza, atakuja kuongeza hapo baadaye, lakini kwa sasa tuele.